Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hivi punde tumepokea taarifa mpya ya mwenendo wa ugonjwa wa korona COVID-19 nchini Tanzania. Inaonyesha kuna uwapo wa wagonjwa wengine wapya wanne. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na kusainiwa na Waziri Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, inaeleza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inathibitisha kuwako kwa kesi mpya nne za maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 zilizopatikana Dar es Salaam, Mwanza na Zanzibar, na kufanya kuwako kwa jumla ya kesi 24 zilizoripotiwa tangu kuanza kwa ugonjwa huu nchini. Wagonjwa hawa ni pamoja na wagonjwa wawili ambao wametolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar tarehe 5 mwezi wa 4 2020. Wagonjwa wapya wawili wa Tanzania bara ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41, raia wa Tanzania, mfanyabiashara, mkazi wa Mwanza, aliyeingia nchini kutoka Dubai tarehe 24 Machi 2020 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA na kuelekea Mwanza tarehe 29 Machi 2020 ambapo alichukuliwa vipimo na kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Mgonjwa mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 35, raia wa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, mfanyabiashara. Wagonjwa wote wako chini ya uangalizi wa watoa huduma za afya katika kituo maalum cha tiba Dar es Salaam, Zanzibar na Mwanza. Wizara ya Afya inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu waliowahi kukutana na watu hao ili kudhibiti maambukizi mapya nchini. Serikali inatoa msisitizo kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19, hususani kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Aidha, tunasisitiza wananchi pia kuzingatia maelekezo mengine yanayohusu kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Taarifa hii imetolewa na kusainiwa na Ummy A. Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Aidha, mapema hiyo jana, Waziri Ummy Mwalimu akiwa ameambatana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na viongozi wengine wa kiserikali walitangaza hosteli zinazopatikana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zijulikanazo kama hosteli za Magufuli kama kituo mojawapo cha kupokea wale wageni wanaotoka nje ya nchi wanaotakiwa kukaa karantini kwa siku 14.
Tusifichane. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali yetu ni nzuri, na ndio maana tumeamua kuchukua hatua zaidi za kudhibiti wasafiri kutoka nje ya nchi wanaopitia Julius Nyerere International Airport. Hawa watakaa hapa kwa siku 14 ili tujiridhishe kabla hawajaenda mtaani ni salama, hawana maambukizi, ili wasiende kuwaambukiza wananchi wengine.
Katika hatua nyingine, mapema hii leo mchana bungeni mjini Dodoma, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mbunge wa jimbo la Hai na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe alizungumzia swala hili la corona.
Nazungumza kama mtu ambaye kwa bahati mbaya nime experience tatizo hili katika familia yangu, kwa hiyo nalizungumza kama mtu ambaye nina uhakika nachokizungumza ni nini. Na kwa sababu nilikuwa katika isolation mpaka leo nilivyotoka rasmi, Mheshimiwa Spika, namshukuru Mungu kwa hilo. Ninapenda ni share na viongozi na waheshimiwa wabunge wenzangu kitu ambacho nafikiri pengine hatujakipa uzito wa kutosha katika kukabiliana na janga la corona. Hili tatizo ni real, wala Watanzania wasifikiri kwamba hili tatizo linaweza likazuiwa na mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo ni wajibu kabisa kabisa wa serikali na wadau wengine wote kushirikiana katika kuhakikisha jambo hili linapewa uzito unaostahili kama ambavyo mataifa mengine ambayo yame experience tatizo hili yanavyopitia. Mheshimiwa Spika, mbali na tahadhari mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali na taarifa mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali, bado kuna uzembe mkubwa sana miongoni mwetu, aidha kwa kujua ama kutokujua ama kufikiri tatizo liko mbali na haliko mikononi mwetu.
Sasa kwa upande wa serikali, ningeomba nishauri kitu kimoja. Itakuwa ni dhana ya bahati mbaya sana kufikiria jambo hili ni kazi ya serikali peke yake. Jambo hili lazima lishirikishe wadau wote, lakini kwa vyovyote itakavyokuwa lazima serikali iteke leading role. Na serikali na hakika ina wajibu wa kuteke leading role. Lakini hili ni jambo ambalo linahusu taasisi binafsi, sekta binafsi, mashirika ya umma, nyumba zetu za imani na ibada. Tunahitaji effort ya kitaifa. Na mimi ushauri mkubwa ambao ningependa kutoa katika bunge lako Mheshimiwa Spika ni kuunda a national task force ambayo itasimamia masuala yote yanayohusu corona. Serikali iongoze hii task force, lakini shirikishe wadau wengine. Shirikisha wanazuoni, shirikisha madaktari, shirikisha mahospitali binafsi, shirikisheni taasisi mbalimbali za nchi ili jambo hili lipewe uzito wa kitaifa. Jambo hili lipewe uzito wa kitaifa na lisiachiwe serikali peke yake, kwa sababu serikali ni sehemu ya uongozi, lakini kuna wadau wengine huku nje ambao ili nao wakielimika wanaweza kujua na wakaisaidia serikali katika kufikia malengo yake.
Sasa katika swala hili la korona, Mheshimiwa Spika, hili korona limekuwa janga la kimataifa na kila ukifungua taarifa ni hizi za habari ni korona tu sasa hivi. Mimi niipongeze serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niipongeze na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi walivyochukua jitihada ya kuweza kusimamia masuala haya ya korona. Na Mheshimiwa Spika, nataka kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio anatuongoza, ambaye ndiye mshauri wake Dr. John Pombe Magufuli. Ushauri wangu kwa serikali, ningeliomba sana kipindi hichi Watanzania wengi wamekuwa wanatumia maji. Wanatumia maji kila nyumba, kila mtaa, kila unapokwenda wanatumia maji. Na maji yale pengine hata huyo mtu ambaye hana lakini anasaidiwa na mtu mwingine, anaambiwa chukua ndoo ya maji hii na hiyo ya mikono. Mimi ni ushauri wangu kwa serikali, mimi natoa ushauri, lakini serikali ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Ushauri wangu, wale watu ambao nakusudia kusema kwamba serikali isamehe kodi ya miezi mitatu katika sekta la maji, kwa sababu maji sasa hivi ndio imekuwa kila pahala maji wanatumia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hizi miezi mitatu serikali isamehe kodi kwa wale ambao wote wanatumia maji, akiwepo mtu wa chini mpaka mtu wa juu. Hii itatusaidia, watu watapata kidogo matumaini ya kuweza kuwasaidia wengine maji zaidi ya ndoo moja, kwa sababu sasa hivi nyumba ambayo ilikuwa inatumia ndoo mbili ya maji au tatu kwa siku, sasa pengine inatumia ndoo zaidi ya 10 au 15. Mheshimiwa Spika,
Mimi ningeanza kwanza kuzungumzia kwa upande wa swala zima la afya, na kipekee kabisa ningependa kuzungumzia kuhusu swala zima la korona ambayo ni swala ndiyo linaendelea katika nchi yetu kwa sasa. Korona imefika, korona ipo Tanzania, na mimi ningeomba sana pamoja na wenzangu wengi kulielezea vizuri sana swala hili la korona, lakini ningependa sana niwakumbushe wakina mama wenzangu, wakina baba, kuona ni namna gani tunafata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Tusidharau jambo hili. Jambo hili lipo, tutakufa, tutaacha watoto wetu, watoto wetu watakufa, watatuacha wazazi. Inaumiza sana. Tunaona kwa wenzetu, kwa hiyo tungeomba sana tujitahidi kufata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Lakini watu wengine wameshauri kwamba kuwe na angalau mambo mbadala ambayo yanaweza yakafanyika. Lakini kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Spika, ambayo ni mbadala yanatisha. Yaani unakuta kuna mtu anakuambia chemsha sijui miarobaini, weka tangawizi, weka nani ni ndimu, sijui ukichemsha mpaka unaona yale mapovu yanatoka, mtu anatia kwenye kikombe anakunywa. Jamani, tutauana. Mimi ningeomba sana kwa sababu Dr. Ndugulile Unafahamu kabisa pale Muhimbili kuna chuo maalumu cha tiba asilia. Tusaidieni ndugu zangu, tutakufa. Kuna mtu juzi alikuwa ana blendi kabisa zile ndimu anachukua anaweka kwenye blender, ana blend ameweka pamoja na tangawizi mule ndani, katia kwenye glasi na akatoa tahadhari kwamba jamani, hii dawa ni chungu kweli kweli, lakini mtu akisikia kwamba inasaidia anafanya anachoweza kukifanya. Tunaomba sana mtusaidie, hili janga linatisha na kila mtu anaogopa. Tunahitaji kupona ndugu zangu, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tumweke kwenye maombi kila mtu kwa dini yake, hili janga hili liweze kutuepuka lisije likafika kama walivyofikiwa wenzetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.